Bwana, kuna huyu jamaa anaitwa Nehemia Buriba, bila shaka yeye amesema kwamba ni Nehemia Buriba, yeye anasema kwamba Mwayombo mzee wa tetesi, naomba kufahamu habari za Jean Claude Girumugisha, anatakiwa na timu gani hapa Bongo? Ameuliza hivyo.
Simba wanamhitaji, Yanga wanamhitaji, Azam wanamhitaji. Alafu kwanza yule anaweza, unajua Azam ameenda nani?
Ameenda Ibenge, kocha Ibenge.
Unajua Ibenge kocha wa Azam.
Yes, Ibenge.
Ehe. Kuna yule Morris Ibrahim kiungo mshambuliaji Abraham anaitwa.
Morris Abraham, yes.
Yule msimu ujao ataichezea Simba.
Morris Abraham tayari
Yule msimu ujao ataichezea Simba. Morris Abraham.
imeshakuwa confirmed.
Yule ataichezea Simba msimu ujao. Kiungo mshambuliaji yule mzawa yule.
Yes. Nafasi ya nani? Nafasi ya nani hapo? Au hakuna mtu anayeondoka?
Yule si mzawa. Lazima watapunguza watu pale Simba, lakini
Au Omari.
Omari bwana ameshindwa kuendana na kasi ya Simba.
Naona.
Ila msimu ujao Morris Abraham ataichezea Simba kwa sababu amefanya mazoezi na hii timu ya Simba kwa muda mrefu sana.
Atachezea Simba.
Kwa tutegemee kumuona msimu ujao. Sio alikuwa anacheza hadi timu ya taifa. Huyu ni mchezaji mkubwa naamini.
Yes.
Ataenda kuofa kitu kipya, afu kumbuka ni kiungo mshambuliaji bado kijana mdogo kabisa. Yeah. Kwa hiyo yeah.
Morris Abraham na ana uzoefu mkubwa.
Ana uzoefu wa kutosha. Ana uzoefu wa kutosha. Alianza kucheza tangu under 17. Ameiva huyu kuichezea Simba. Kwa msimu ujao ataichezea Simba.
Atakuwepo pale.
Yeah, kama nilivyowaambia Yanga wamemtumia Zemanga Soze mkataba wa mwaka mmoja.
Wameshamtumia.
Mkataba wa mwaka mmoja. Yani tayari amesha saini nao pre-contract.
Ile mkataba wa awali ule unaitwa.
Tayari Zemanga Soze.
Lakini ule mkataba wa awali si unaweza ukavunjwa muda wote tu.
Unaweza kavunjwa, lakini kwa taarifa ambazo ninazo nazo mimi, Zemanga Soze kuichezea Yanga msimu ujao, hiyo ni uhakika.
Yeye mwenyewe anaitaka Yanga.
Yeye mwenyewe anaitaka Yanga. Sasa piga hesabu
Na ukiangalia Mazembe hawajafuzu kwenda michuano ya kimataifa msimu huu.
ule moto walionao Zemanga Soze, halafu akaja kuungana pale na Khalid Aucho ambaye anasaini pia mkataba mpya wa kuendelea msimu ujao.
Zemanga Soze. Aucho.
Aucho atakuwepo. Namba
Aucho anasaini mkataba mpya tena.
si mkataba wake ulikuwa unaisha, anaongeza.
Mkataba unaisha.
Sasa hapa chini anasimama nani? Khalid Aucho.
Aucho.
Labda Duke Abuya.
Duke Abuya yupo.
Zemanga Soze katikati ya uwanja unacheza na Yanga.
Zemanga Soze.
Unataka nini?
Timu gani ambayo itaweza kucompete nao tena?
Unataka nini? Sasa Yanga msimu ujao wanakuja kumtumia.
Na Mudathir naye si yupo.
Sasa Mdasili wana tetesi anarudi Azam.
Pendekezo la Ibenge,
Hapana, hata kabla Ibenge hajaja.
watu walikuwa na mpango wa kumrudisha kijana nyumbani. Basi tuseme ndio Zemanga Soze, Khalid Aucho pamoja na Duke Abuya kwenye eneo la kiungo la Yanga pale. Wakisimama pale inakuwaje?
Moto.
Moto mtupu hapo eh?
Yani hao wachezaji wote wana uwezo wa hao wachezaji wote wana uwezo wa kushambulia. Hao wachezaji wote wana uwezo wa kukaba mzee. Itakuwa ni balaa sana kwenye eneo la katikati la Yanga lile. Yaani Yanga watakuwa wanakichafua sana kwa sababu unapomzungumzia mtu kama Zemanga Soze ni mchezaji wa kiwango cha juu sana, na kama hiyo haitoshi ni mchezaji mwenye uzoefu wa kutosha kwenye mechi. Ina maana ana uwezo mkubwa sana wa kushiriki. Yaani ana uwezo mkubwa sana wa kuchezesha timu Zemanga Soze kwa experience alionayo, umri wake ule ni mkubwa kati umri wake, lakini ana miaka 32, lakini
Ana zaidi ya miaka 30. Kwa malengo ya muda mfupi inawezekana akawa msaada mkubwa sana.
kwa malengo ya muda mfupi, hasa Yanga anavyoenda kucheza hizi mechi za kimataifa, anaenda kuofa kitu kipya Zemanga Soze.
Zemanga Soze.
Naam.
Kwa hiyo yeye amekubali bwana. Na nasikia pia alikuwa na ofa kutoka Uarabuni.
Yeah, of course Al Hilal walikuwa wanahitaji saini ya Zemanga Soze, na kama hiyo haitoshi, kuna klabu kama MC Alger ilikuwa inahitaji saini ya Zemanga Soze, ameipiga chini.
Imekuwaje? Saini yake pia.
Yes, Kabaila amepiga chini. Yeye anatamani kuja kucheza Yanga.
Okay.
Yes, Zemanga Soze. Unajua Zemanga Soze kabla hajaenda TP Mazembe aliikataa Simba kipindi kile.
Kwa nini? Ilikuwa ni dau au nini? Kabla hajaenda Mazembe, si alikuwa AS Vita?
Hasa kipindi kile unajua Mazembe walikuwa na CV kubwa.
Yes.
Unajua CV ya Mazembe imeharibiwa na watu pale. Of course siasa za Kongo zimesababisha Mazembe ishuke. Leo hii Mazembe anaweza Akacheza miezi mitatu minne hawajalipwa mishahara.
Mm.
Ni vitu ambavyo havijazoeleka. Kwa hiyo wachezaji wengi wanaondoka TP Mazembe, na ndio maana unamuona huyu Zemanga Soze sasa anaamua kuja Tanzania na anatamani kuja Tanzania kuichezea Yanga Afrika.
Havijazoeleka, yes. Mm. Mhm. Sawa. Na timu anaoitaka msimu ujao.
Kwa hiyo msimu ujao timu ya wananchi Young Africans Sports Club itakuwa na Zemanga Soze.
Mm. Mm. Lazima.
Yaani Aucho ataendelea kuwepo Yanga, anaongeza mkataba pale katikati ya uwanja.
Aucho anaongeza mkataba. Na kuna nyingine niliona mtandaoni, sijajua kama ni kweli, inamhusu beki huyu wa kulia wa upande wa beki wa kulia wa TP Mazembe. Anaitwa nani huyu? Keita.
Keita.
Ibrahim Keita bila shaka. Nilisikia sikia kwamba naye anahusishwa kutua nchini. Ni timu gani ambayo inamtaka?
Ibrahim Keita bwana amefanya mazungumzo na Yanga.
Mm. Tena.
Yes, naye msimu ujao tutamuona kwenye ligi kuu ya NBC mambo yakiwa fresh.
Eh. Mm. Sasa kufanya mazungumzo lakini si bado hajakubaliana au wameshafika makubaliano?
Bado yani lakini dili iko sehemu nzuri.
Mm. Mm.
Kwa ina maana naye msimu ujao atavaa uzi wa timu ya wananchi Yanga.
Mm. Mm. Ah, ah.
Unajua TP Mazembe inabomoka safari hii.
Mm. Na wamemaliza nafasi ya 5 kwenye ligi.
Wamemaliza nafasi ya 5 kwenye ligi, wachezaji wengi sana wataondoka.
Mm.
Kwa hiyo huyu Zemanga Soze, Ibrahim Keita, usishangae kuwaona Yanga msimu ujao.
Sawa sawa. Mm. Mm. Okay.
Yanga wanahitaji fullback wa kulia ambaye ana kiwango cha juu sana.
Mm.
Yule Keita anawafaa Yanga.
Mm.
Ni fullback wa kisasa mwenye uwezo mkubwa sana wa kushambulia.
Sawa sawa. Ni raia wa Mauritania.
Ni raia wa Mauritania, yes.
Mm.
Mmoja ya mafullback wa kulia wanaofanya vema sana.
Sawa sawa.
Ana performance bora sana huyu mchezaji.
Mm.
Kwa hiyo naye ni mmoja wa wachezaji ambao msimu ujao tutegemee kuona ndani ya ligi kuu ya NBC.
Mm.
Ligi ya NBC msimu ujao inaweza kuwa moto sana.
Mm. Kuliko hiyo iliyoisha.
Yanga target yao wanataka kufanya vizuri CAF Champions League.
Mm.
Utafanyaje vizuri? Ni lazima mchukue mtu kama Zemanga Soze ambaye ana uzoefu aje aongeze kitu kipya kwenye timu yako.
Okay. Mm.
Ni lazima mchukue mtu kama Ibrahim Keita, fullback wa kulia yule wa TP Mazembe, ambaye hizi mechi za kimataifa kwake sio story.
Mm. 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 Mhm.
Yanga hapa ndani ameshafanikiwa. Ina maana hata usipobeba ubingwa hakuna mtu anayekudai.
Hakuna mtu anayekudai sasa.
Ni kama yani mfano kama Al Ahly.
Mm. Mm.
Kocha asipochukua ubingwa wa ligi huwa wamuulizi sana.
Wanamuuliza CAF Champions League.
Yule akikosa CAF Champions League, yes, lazima wale sani naye moja.
Wanakula naye sahani moja. Mm.
Yes, kwa nini lazima wamuulize? Kwa nini?
Mm.
Kwa nini hujachukua hilo kombe?
Mm.
Kwa nini hujachukua hilo kombe la CAF Champions League?
Mm.
Kwa ndio kitu ambacho kinatokea upande huu wa kikosi cha Yanga.
Mm.
Yanga wanaamua kuimarisha timu yao. Kuna maingizo mapya ambayo wanataka kuyafanya ndani ya kikosi chao. Wanataka kuongeza wachezaji ambao watakuja kuofa kitu kipya ndani ya timu yao. Kwa hiyo usishangae sana kuona wanaendelea kuwa busy sokoni licha kuwa timu yao inafanya vizuri ama ina ushindani mkubwa, lakini bado wanahitaji kuongeza wachezaji wengine ambao watakuja kuleta kitu kipya.
Okay.
Hata kwa upande wa Simba vile vile bado nao watakuwa busy sokoni wakati huu.
Mm.
Lazima watafute wachezaji wengine wa kiwango cha juu ambao watakuja kuwaofa kitu kipya ndani ya timu yao kwenye michuano mbalimbali ambayo watashiriki msimu ujao, hasa katika ile ngazi kwa sababu ya Simba msimu ujao watacheza CAF Champions League.
Mm.
Kwa hiyo Simba wanajipanga, Yanga wanajipanga, Azam nao watakuwa busy sokoni msimu huu.
Mhm. Mm.
Yeah. Ndio maana nimekwambia ligi ya msimu ujao itakuwa ngumu sana.
Mm.
Hebu assume Yanga katikati ya uwanja, Khalid Aucho kiungo wa ulinzi, juu yake labda Duke Abuya, Iji Mdasili kama ataendelea kuwepo Yanga, lakini anahusishwa kwenda Azam FC.
Mm. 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 Kwenda Azam, yes.
Yes, na huyu Zemanga Soze.
Mm.
Yanga watakuwa moto sana eneo la katikati ya dimba.
Wakati wana ubavu wa kulia, sasa ubavu wa kulia kwa Israeli Mwenda kule.
Ibrahim K.
Mwenda mwenyewe unamuona.
Awe, Mwenda atoboi kwa Ibra.
Eh? Kwa hiyo ina maana kutoka kwa Mwenda wanaongeza tena mtu ambaye ana performance kubwa kuliko yeye.
Atoboi. Yes, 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 japokuwa sisi wa Tanzania tunapenda kijana wetu acheze, lakini akija yule mwanaume mwanangu ataanza tu pale.
Itakuwa changamoto. Mm. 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 Okay.
Yeah.
Haitapingwa hiyo.
Yani itakuwa
Au atakayemuonyesha vizuri mwalimu mazoezini.
atakaye uwasha moto. Yes.
Sasa kwa upande huo Yanga pia kwenye swala la mwalimu inakuwaje? Maana nilisikia sikia kwamba kocha Hamdi akimaliza mkataba wake wa miezi 6 anaondoka. Vipi?
Anarudi nyumbani kwa Singida.
Au anamuongeza mkataba? Sijajua.
Of course kwa tetesi nilizonazo mimi, Yanga watatafuta mwalimu mwingine.
Au anamuongezea mkataba. Wanaachana na Hamdi.
Waona kama hatoshi, watatafuta mwalimu mwenye DNA ya Champions League.
Lakini huyu Hamdi si alishacheza mpaka finali ya CAF Champions League.
Of course alicheza fainali lakini hana historia ya kutisha tena tangu kucheza fainali kipindi kile.
Tangu pengine hajapata timu ambayo ina.
Nakumbuka soka linabadilika. Soka linabadilika.
Yes.
Soka linabadilika. Kwa hiyo sitashangaa ameongoza kuchukua ligi, lakini wanaweza katafuta mwalimu mwingine ambaye atakuja kuofa kitu kipya msimu ujao.
Okay.
Yes, so jambo la kushangaa hilo, ni vitu vya kawaida sana ndugu yangu Salumu Lugu.
Sawa sawa.
Kwa sababu si unaona hata Simba si wanamsaini yule bwana mdogo Morris Abraham ambaye ataichezea Simba msimu ujao, lakini nao pia wataongeza wachezaji wengine wa kiwango cha juu.
Morris Abraham, yes. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa bwana, bila shaka watu watakuwa wamefahamu kuhusiana na suala la Girumugisha, lakini pia umewapa faida kwa kuwajuza taarifa kuhusiana na sajili mbalimbali ambazo zinaendelea huko. Kuna nyingine ambazo unazo kuhusiana na usajili?
Tutaendelea kuwaletea hapa kwa sababu kuna Offen Chikola.
Offen Chikola naye.
Yes, Offen Chikola. Offen Chikola bwana, msimu ujao ataenda kuichezea Yanga. Mkataba wa miaka 2.
Jitihada zimemlipa.
Jitihada zimemlipa.
Kuna ile walikuwa wanasema kwamba timu hizi zinasajili wachezaji ambao wamewafunga. Chikola msimu huu amewafunga Yanga mabao mawili, tena mabao makali kweli kweli. Inawezekana pia ilikuwa ndo tiketi yake.
Alafu lakini unajua ukiangalia Yanga pale kwa wale wa mawinga wazawa huwezi hawana mchezaji kama Offen Chikola unajua Yanga.
Mawinga wazawa ndo kina Dennis Nkane hao.
Hawana mchezaji kama yule unajua. Yeah, yani mawinga wao wa kawaida.
Kwa hiyo naamini anaenda kuongeza kitu pale, kitu kikubwa pale kwa upande.
Anaenda kuongeza kitu, anaenda kuongeza kitu kwa fighting spirit yake. Offen Chikola Yanga pale itakuwa kitu kipi ambacho mimi naamini kitawapa faida. Unajua mimi huwa naumia sana kuona mchezaji wa Kitanzania, sawa Yanga imechukua ubingwa, unaona kwa bench kila siku unashangilia nini?
Unavaa medali unaruka ruka.
Unavaa medali unashangilia. Yaani inabidi ile medali ukivaa ile usishangilie, uwe kimya kimya, yani uonyeshe unahuzunika. Wewe unashangilia kuwepo Yanga, upo Yanga, ndio upo Yanga. Uchezi una faida gani kwenye timu?
Hauchezi.
Yaani huwa mimi huwa naumia sana hicho kitu kuona mchezaji wa Kitanzania yupo Yanga, Simba, timu imechukua ubingwa, hachezi, imepata mafanikio, hachezi, anashangilia.
Au imepata mafanikio fulani. Na anashangilia.
Ese hicho kitu Salumu wake kinaniumiza sana mimi. Yaani huwa naumia sana, yani yule inakuwaga wazungu wanasema more than pain.
Sawa. More than pain.
Yeah.
Zaidi ya maumivu hiyo.
Yani mimi huwa naumia sana kuona mchezaji anashangilia ubingwa wakati hata yeye mwenyewe hachezi.
Sawa, huyu Evans Shabani anasema vipi kuhusu Pacome? Maana siku anashangilia ubingwa alituaga wanayanga. Kwa hiyo kinaendelea nini? Pacome vipi mkataba wake vipi?
Hebu ngoja nifuatilie.
Lakini mkataba wake si ndo unaisha msimu huu baada ya fainali.
Sija ya mimi ngoja nifuatilie bwana hiyo issue hapa Pacome hiyo sija
Fuatilia issue ya Pacome, fuatilia pia issue ya Max Nzengeli. Au ya Max unayo, unaijua.
Max Nzengeli.
Maana tuliona taarifa kwamba ofa ya Yanga kwa Max Nzengeli ni kwamba mabosi wanaisikilizia sikilizia.
Sasa nafuatilia hizo story zote nitazileta hapa Bwigane TV. Si unajua hapa ni maskani, nyumbani, nikisema maskani itakuwa ni nani? Ni uhuni. Kwa hiyo itakuwa ni uhuni hapa.
Sawa.
Hapa ni nyumbani. Naifuatilia hiyo issue nayo. Nitakuja kuileta hapa ili kila mtazamaji wa Bwigane TV ambaye anaifuatilia Bwigane TV aweze kuenjoy.
Okay.
Kwa Max ni moja ya wachezaji ambao wana trend
Wanatajwa sana kuhusishwa na
Afrika Kusini, ni sawa na Feitoto. Kwa sababu kama jana kuna taarifa ilitoka Afrika Kusini kwamba Kaizer Chiefs ofa yao imepigwa chini ya kumhitaji Feitoto.
Okay.
Walituma Azam wakaipiga chini. Kwa na Feitoto anahusishwa Simba, anahusishwa Azam, anahusishwa Kaizer Chiefs. Yes. Kwa hiyo zote hizi ni story ambazo nitaziwekea nguvu kubwa na jitihada ya kutosha ili mtazamaji wa Bwigane TV aweze kujua.
Okay.
Nikirudi tena hapa itakuwa ni uhakika nitakuja kuhadisia kwa ukweli ama kwa utondoto. Lakini issue kama mtu kama Morris Abraham tayari amesha saini Simba, mtu kama Offen Chikola
Zemanga Soze.
uhakika msimu ujao Simba, Zemanga Soze uhakika msimu ujao Yanga,
Na Chikola pia Yanga.
Chikola Yanga. Afu vile vile golikipa wa JKT Tanzania anaweza akatua Simba, naye yupo njiani.
Yakubu. Aishi Manula Azam.
Aishi Manula uhakika amesaini mkataba wa mwaka mmoja Azam FC.
Okay.
Ni sawa sana
Florent Ibenge.
Flora Ibenge amesaini miaka miwili Azam. Kocha huyu, kocha wa kiwango cha juu kabisa huyu, unaweza kumzungumzia.
Kocha kwa hiyo Manula anakwenda kuwa kocha wa Ibenge.
Moja
Anaenda kuwa kipa wa Ibenge.
na kipa wa Ibenge.
Azam FC msimu ujao Watu lakini kwenye usajili
Sasa Azam anafanya usajili, anafanya mwenyewe Ibenge.
anapendekeza wachezaji yeye.
Wachezaji nao wataka yeye.
Kwa sasa inawezekana sasa huyu
Yaani wakati anasaini mkataba miaka 2, kwanza analipwa mshahara mkubwa, ndio kwa kocha analipwa zaidi ya milioni 100.
zaidi ya milioni 100.
Yaani Azam hata usipochukua ubingwa wa ligi msimu ujao, Azam target yao wanataka kutengeneza timu ambayo itakuwa tishio Afrika, hasa kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho.
Yes. Azam wanajikuta Berkane sasa au Piramidi.
Naona wameanza kusoma zile nyayo za kina Berkane na Piramidi. Kwa hiyo naona wameona
Piramidi ndani ya Toboi ila kimataifa.
anatoboa. Ndani sipigisu nyingi mzee.
Zamalek na Ahly wameshajiwekea utawala wao. Simba na Yanga wameshajiwekea utawala wao.
Sasa ili wabiti inabidi waanze kwanza nje.
Sawa sawa.
Ukishapata nje watu watajiuliza kwa nini huyu ndani achukui? Anachukuaje nje? Afu hao jamaa kimataifa wanashiriki mwaka mmoja, huyu anachukua, wanatoka mapema. Tunapita njia hii. Anaanza kupata huruma ya ndani sasa.
Okay.
Akishaanza kupata huruma ya ndani ile, ndio na yeye inakuwa rahisi kwake kuchukua ubingwa.
Kama Mamelodi alivyoanza.
Mamelodi alianza kusumbua kule nje, Afu akarudi ndani sasa akaanza kuwanyosha.
Akachukua CAF Champions League.
Ndio inavyotakiwa sasa kwenye mpira wa miguu.
Sawa sawa.